Wakati mwingine wazazi na walezi labda tuunde mbinu mpya ya kutandika hata watoto kuwachapa, maana tumeona hivi, yumkini mwingine hapa atasema mbona watoto wangu nilikuwa nawanyosha kwa viboko, nimechapa sana, lakini watoto hao hawasikii. Aidha tugundue tu mbinu, maana maneno yetu pia yanadakwa na adui. Haleluya. Unaweza unachapa mtoto unamwambia we mpumbavu, wewe mjinga, yale maneno shetani anabeba. Sasa hivi tubadilishe tu kichapo, tuseme wewe ni waziri mkuu, wewe askofu mkuu, wewe jeshi la mbinguni. Yaani angalau haya maneno yapate utukufu kwa Bwana. Haleluya. Ndiyo, tuwachape kwa maneno yenye nguvu. Wewe daktari mkubwa, chapa hayo maneno, sema hayo maneno wakati unamtia mtoto adhabu, lakini mtoto agundue kwamba mzazi kweli amedhamiria. Na tunapowapa watoto adhabu, tusigeuke kuangalia ile adhabu kwa kumwonea huruma mtoto. Mpe adhabu mtoto, muache akae na ile adhabu inamuuma. Ikimuuma ndipo inakomtengeneza. Haleluya wazazi. Adhabu inamtengeneza mtoto kwa kumwacha ikimuuma. Lakini kama adhabu unampa mtoto alafu unamrudi mtoto na peremende, unamwambia mwanangu nilikosea, samee mtoto wangu, unambembeleza na pipi, unamsogeza tena karibu, ujue huyo mtoto hujampa adhabu. Huyo mtoto anakusoma, anaangalia huyu mzazi na udhaifu alionao, kesho anarudia. Haleluya wazazi. Anarudia kesho yake. Kwa hiyo unapompa mtoto adhabu, mwache na uchungu nao. Huyo mtoto atakuwa na akili ya kufikiri, nimepewa adhabu hapa, sitairudia. Wazazi wengi tumetengeneza kizazi ambacho watoto wamekuwa mabosi. Mtoto anaweza akazirazira, ni kwa sababu tu adhabu ya mtoto haisimami. Adhabu ya mtoto tunapiga au tunamuumiza, tunasema na watoto, lakini baadaye wanasema tulia tu mwanangu. Yaani hapo haumpi mtoto adhabu ya kueleweka. Haleluya. Tutakumbuka zamani wazazi mlioko hapa, sisi tulikuwa tunaonywa kwa jicho. Mzazi uko na mama wako na wageni au wageni wameingia, ukaingilia tu kati, jicho la mzazi likikutizama, na wala mzazi haachi tu lile jicho, bado atakufukuzia baadaye na viboko wageni wakiondoka. Haleluya kanisa.